Ujenzi wa mradi wa fremu zaidi ya 150 za kufanyia biashara unaomilikiwa na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM hapa mkoani Kigoma umefikia hatua za umaliziaji. Hayo yameelezwa na katibu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Kigoma, Abusheko Dema, alipotembelea mradi huo.
Mimi ni furahi tu kuwa wafanyabiashara hawa ambao wamepewa maeneo ya kujenga vibanda vya biashara, kwa kweli wameonyesha ari kubwa ya kujenga vibanda hivi. Kama mnavyoona hapa, wengine tayari wanaanza matayarisho ya kuweka sakafu. Kwa kweli ni hatua kubwa wamepiga, na kama ambavyo nilizungumza, wafanyabiashara hawa wamekuwa na moyo wa kuhakikisha kuwa vibanda hivi wanavimaliza kwa wakati, kwani tulianza ujenzi tarehe 13 mwezi wa 12, na ukiangalia mpaka sasa hivi ni kama mwezi mmoja na nusu tu. Kwa hivyo mimi kwanza niwashukuru na kuwapongeza wafanyabiashara hawa ambao wameonyesha ari ya ujenzi wa vibanda hivi. Vibanda hivi vitakuwa na manufaa kwenye jumuiya ya wazazi ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kama ambayo imezungumza ni maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ya kuhakikisha kuwa jumuiya pamoja na chama wanakuwa na vitega uchumi ambavyo vitaweza kuwapatia mapato ili kuweza kujiendesha.
Aidha, katibu amesema kuwa kufuatia kuwepo kwa mradi huo, baadhi ya wafanyabiashara wamejitokeza kuomba kazi ya kumalizia majengo ya shule ya Ujiji Sekondari inayomilikiwa na jumuiya hiyo ya wazazi, ambapo tayari jengo la bweni ujenzi wake umeanza ili mfanyabiashara huyo aweze kupata fremu ya kufanyia biashara.
Kwenye ujenzi huu wa vibanda tumefaidika kwa sababu tumeweza na kupaua na kupiga bati mabweni mawili ambayo haya yalikuwa yamejengwa tangu miaka ya 2004 au na 7 bila kupauliwa wala bila kupiga bati. Kwa hivyo alijitokeza baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wameomba tuhayapatie eneo la kujenga vibanda, na sisi jumuiya ya wazazi, mimi katibu wa wazazi wa mkoa nikishirikiana na mwalimu mkuu pamoja na makamu wake, tukamshauri yule mfanyabiashara yule atupaulie na kutupigia bati mabweni yale mawili ili na sisi tumpatie sehemu ya kujenga vibanda. Alikubaliana na sharti hilo, akajenga vibanda, na ndio mtu wa kwanza kabisa kumaliza vibanda vyake. Ameshatumalizia kutupulia mabweni hayo mawili na ameshapiga maliza kupiga bati. Kwa hivyo sisi tunajitayarisha, tunatafuta uwezekano wa kuweza kumalizia usafi kwenye mabweni hayo mawili ili yaweze kutumika kwa wanafunzi wa kidato cha 5 cha 6.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.